Jumapili hii kulikuwa na tamasha kubwa la utamaduni na sanaa ambalo limefanyika pale kwenye viwanja vya Uhuru. Sasa hili ni tamasha ambalo lilikuwa limekutanisha nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda. Na kwa kweli limependeza sana kwa sababu unafahamu nchi zote zimeleta watu wao na wamekuja kuonesha tamaduni na sanaa kwa aina tofauti tofauti. Na tamasha hili linaitwa JamiFest ambalo limezinduliwa Jumapili hii na makamu wa rais ambaye yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, Mama Samia Suluhu. Sasa kwa kweli limependeza sana. Ukiacha masuala ya nchi ambazo zimeleta watu wao ama wawakilishi kuja kuonesha utamaduni na masuala mengi ya kisanaa, Diamond Platnumz naye alikuwepo pale na amekuja pale kuitikia wito wa waziri Dr. Harrison Mwakyembe ambaye yeye alimtaka vile vile Diamond naye aje pale kutumbuiza ama kuwaunga mkono kwenye masuala haya ya kitamaduni. Sasa Diamond Platnumz kwa kweli amekuwa ni kivutio kikubwa sana katika tamasha hili, na kwa asilimia kubwa ya mashabiki ambao walikuja pale kushangaa ama kutazama masuala haya ya kitamaduni, wengi wao walikuja kwa ajili ya kumuona vile vile Diamond Platnumz, na ameweza kufanya show kubwa sana. The way ambavyo alijiandaa na yeye mwenyewe inaonekana alivyoitwa tu na waziri kipindi kile hakutaka kufanya masiara, alikuja kabisa kufanya show na kweli ilikuwa ni show kubwa sana. Sasa unafahamu kwa mazingira ya uwanja wa Uhuru pale kwamba show zote huwa zinafanyikia chini, alafu mashabiki wanakuwa wanakaa kwenye majukwaa. Na walichokifanya kama serikali ambao ndio waandaaji wa tamasha hili, waliandaa stage mbili ambazo wasanii wangeweza kutumbuiza. Na ziliandaliwa stage mbili, stage moja ilikuwa ni ndogo na nyingine ikawa ni kubwa kidogo. Na kwa kweli stage zote naona kama zimeshindwa kuhimili mizuka ya Diamond Platnumz Jumapili hii.
Yeah, kwa kweli ilikuwa ni show moja kubwa ya bure. Unajua ni muda mrefu sana pengine mashabiki wa Dar, wakazi wa Dar kutokea Uswahilini, labda ni muda mrefu hawajaona show ya Diamond kwa kipindi. Sasa leo ni bahati yao, ilikuwa ni show ya wazi kabisa, show ya bure, watu wote wanakuja kuishuhudia. Mimi wakati naingia kwa mara ya kwanza sikutegemea kama pengine atawaambia mashabiki washuke kuja kuimba naye pale chini. Na kiukweli tumezoea kuona show nyingi sana za Mondi, inakuwa ni ngumu sana msanii kwa mfano yoyote kuimba alafu labda mashabiki wako juu jukwaani, na kwa kama vile hakuna ushirikiano baina ya msanii na mashabiki wake. Ni bora kabisa au inapendeza msanii kuwa anaimba alafu mashabiki wapo chini wakiwa wanafurahi, lakini pia na kusikiliza miziki mizuri. So Mondi baada ya kuona kama vile haitanoga, na isingenoga by the way, lazima ingekuwa kama vile anaimba na watu ambao wako mbali. Sasa yeye aliamua kuwaita wote mashabiki washuke, na nilipenda walipokuwa wanakimbia mzee wanashuka kutoka majukwaani kule. Yaani navuta picha ilivyokuwa, yani na kujengea picha uone ilikuwa jinsi gani, yani ilikuwa ni kama tukio fulani hivi ambapo ukishuhudia unapata vibe kuona ni wazi mashabiki hao walikuja kabisa kushuhudia show ya Mondi, ni wazi kabisa walikuwa na hamu au kiu ya kushuhudia Mondi akiimba. Lakini pia kitu kikubwa nimeshangaa Mondi ameingia na madensa wengi sana, yani zaidi ya 20 hivi. Wachezaji wake walikuwa ni wengi sana kama wale ambao tulikuwa tumewazoea, na wote walikuwa wamevaa nguo nyeusi, na kiukweli ilikuwa ni show moja kubwa. Na nimependa kuona Mondi ambavyo anakuwa na perform kwenye show zake, achukuliage poa, iwe ni show kubwa iwe ni show ndogo, yeye kwake ni kazi. Yani yeye kila ukimpa mic achukulii poa, anafanya kweli, kwa sababu mwisho wa siku lazima watu waangalie nini ambacho amekifanya. So yeye ni msanii mkubwa na kweli ameonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa na anastahili kuitwa hivyo, na mashabiki wengi sana leo najua wameenjoy. Mimi by the way pia nimependa kuona vibe la watu ambapo walikuwa wakishangilia zile ngoma ambazo zilikuwa zikiimba pale.
Sawa, sasa wakati Diamond anapanda kuperform kidogo kulitokea kama tatizo, ikabidi wamzuie asiperform, wamshushe chini. Na ilikuwa kwamba makamu wa rais, kwa sababu baada ya Diamond kuingia upepo ulibadilika kabisa, hali ya hewa yote ikabadilika. Unafahamu tena mashabiki nao hawaelewi, hawasikilizi vyote, macho na masikio yote wamemishia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikabidi wasimamishe show ya Diamond kwanza, makamu wa rais atoke ndio show iendelee, umeona? Na wakaweza kufanya hivyo, lakini ingawa ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuweza kuwa dhibiti mashabiki ambao wamejaa pale na wote wamepagawa na Diamond Platnumz, unaweza kuona sio jambo dogo, lakini walinzi na polisi walioko pale wameweza kujitahidi kabisa, na makamu akaondoka na Diamond akarudi stejini. Kilichofuata pale ni balaa mwanzo mwisho. Lakini kikubwa ambacho nimependa, kuna muda Diamond akawa anaambia sijui watu vueni mashati, angalia watu wanaitika, watu wanavua mashati kweli, wanarusha juu. Yani kuna connection fulani ambayo Diamond ameitengeneza, ama kuna bonde ambayo ameitengeneza kati yake na mashabiki zake. Unaona kabisa ni mashabiki ambao hawaambiliki kitu kwa Diamond, hawaelewi kitu kwa Diamond, na wako radhi kufanya chochote kile as long as Diamond kasema.
Ya, ni kweli kabisa, na kuna wakati unajua, wakati Mondi amewaambia watu washuke, mimi nikawa niko chini pale. Nilivyoangalia nyuma hivi nilikuwa na watu kama 200 wananisumbua sumbua, so nikaamua nihame. Sasa Mondi wakati anaambia watu wavue mashati mara ya kwanza, wakawa kama vile wanajishtukia. Akamwambia mnaogopa nini? Hakuna mwanamke hapa. Umeona, vueni mashati. Watu wote wakawa wanavua, na kikweli ni kazi ngumu sana kuambia watu wavue mashati, ukizingatia jua kali kwanza, jua linawaka, watu wavue mashati alafu kila mmoja aanze kupepea nguo yake juu. Ni ushawishi mkubwa ambao msanii unatakiwa uwe nao. So Mondi aliweza kuambia watu wavue mashati, na kweli walivua mashati na show ikaendelea.
Sawa, sasa kikubwa ambacho kimetokea leo pale kwenye uwanja wa Uhuru, topic ilibadilika ama hali ilibadilika baada ya mashabiki kuenjoy show kutoka kwa Diamond Platnumz, wakageuza tena habari, unaelewa? Kwa maana ya kwamba Diamond alivyomaliza ilibidi afungiwe ndani kwanza kwenye vile vyumba vya pale uwanja, kwenye ule uwanja wa Uhuru, ili atafutiwe ulinzi wa kuweza kumtoa ndani na aweze kuingizwa kwenye gari yake ambayo amekuja nayo. Lakini unafahamu tena mashabiki nao wakaja pale kuzuia getini Diamond asitoke, wamekaa pale wanapiga kelele, na pale wakawa wanashangilia, wengine wanapiga kelele wakisema kwamba Konde Boy ama Harmonize msaliti, tumpeleke Madale. Kwa hiyo zikawa ni kelele hizo kwamba Konde Boy msaliti, Harmonize tumpeleke na wapi? Madale. Zimepigwa kama dakika 10 hivi, watu wanapiga hizo kelele, polisi nao wamekuja pale kutaka kutuliza, lakini wapi, ikabidi wawaache mashabiki. Kwa hiyo nikaona kuna muda kuna shabiki mmoja akawa yani anawaashua polisi kwamba sisi hatutaleta matatizo yoyote, tumekuja hapa kwa ajili ya mtu wetu. Kwa hivyo polisi nao ikabidi wawaache mashabiki wajiongoze wao wenyewe, na hawajaleta fujo yoyote. Wao tu wamesimama getini, wamezuia geti, hawataki, wanamtaka Diamond, na huku wakiimba kwamba Harmonize msaliti ama Konde Boy msaliti, tumpeleke Madale. Kwa hivyo imekuwa ni tukio ambalo linaweza kusema limebadilisha kile ambacho kilitokea pale, na nikawa napata picha kwa sababu unafahamu tangia Diamond alivyotangaza kuhudhuria hapa kuperform kwenye tamasha hili, kuna stories zilikuwa zinazuka kwamba Harmonize atakuwepo, na ndio kuna baadhi ya pages zimeanza kuposti na wengi walikuwa wanafahamu hivyo, pengine Harmonize angekuwepo. Sasa anajaribu kupata picha kama kweli Harmonize naye leo angekuwepo pale, ni nini ambacho kingetokea? Unaweza kuona pengine ugomvi mkubwa sana ungezuka baina ya mashabiki, kwa sababu kuna wengine wanaonekana kabisa hawaelewi kitu, au ni Diamond mwanzo mwisho, na ndio maana leo walikuwa wanaongea pale, wanaimba, wanamwimbia Diamond na kumsema Harmonize, unajua vitu kama hivyo. Kwa hivyo imekuwa ni kitu fulani cha tofauti kabisa, tofauti na watu ambao walitegemea, kwa sababu Harmonize hajaja, wao wakaja kuzungumza ama kuleta masuala ya Harmonize ambaye hayupo. Imagine.
Ya, ni kweli, na ukiangalia wale watu ambao walikuwa wamekaa pale nje, ni wazi wale hawakai sehemu moja, hawajuani, wamekutana pale pale, kila mtu anakaa maeneo ya kwao. Lakini ilikuwa ni kama kundi la watu wengi, kama kwaya, yani kuna mmoja ambaye anaimbisha alafu wengine wanaitikia, nani msaliti Konde, nani msaliti Konde. Yani yule mmoja anaanzisha kama kuimbisha, alafu wengine wanaitikia, wananyamaza tena, tumpeleke Madale. So unaona kabisa ni watu ambao hawakai sehemu moja, lakini kwa muda ule mfupi waliunda kama umoja fulani hivi, kama wanajuana, wamekaa muda mrefu, ni kama kwaya ilikuwa iko pale nje. Na Mondi alipotoka pale, kama sio ulinzi kiukweli ingekuwa ni shida. Maana sometimes tunaona ni vyema sana msanii kuwa na mabodyguard, inasaidia kidogo kupunguza baadhi ya fujo za mashabiki zako. So Mondi alitoka akaingia kwenye gari, alafu ile gari juu iko wazi, ikabidi asimame, akatoa kichwa juu akawapungia mkono, watu wakawa hawaelewi, yani watu hawaelewi, wanaamu tu Mondi pale akae nao muda wote, labda hivyo, yani washangilie na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni vurugu by the way, yani kama alivyosema Creez hapo, pengine kama Harmonize angekuja labda, na kuna watu ambao pengine wanamsupport Harmonize na kuna hao wengine ambao wanamsupport Mondi, unajiuliza inakuwaje? Hawa wanaamini kwamba Harmonize ni msaliti na kuna hao ambao wanamsupport Harmonize, pengine pangetokea fujo fulani, lazima ingekuwa hivyo.
Na hilo liko wazi na naamini hivyo, pengine kama Harmonize angekuwepo leo pale, kuna vingi ambavyo vingetokea ambavyo pengine polisi wangewajibika sana, kwa sababu unaweza kupata picha hajaja Harmonize, imekuwa hali hii, watu wamekuja pale wanaimba kwamba Harmonize msaliti, Harmonize msaliti. Sasa imagine Diamond na Harmonize wote wangekuwepo uwanja wa Uhuru, unaweza kuelewa kama ingekuwa ni shughuli nzito sana, kwa sababu naamini hata Harmonize mbali na udogo wake, kwa sababu Diamond ni mkubwa kwa Harmonize, hilo liko wazi, lakini mbali na udogo wake kuna watu ambao vile vile wanampenda na kumsupport. Hivyo kama leo angekuja, lazima kungekuwa kuna makundi mawili, kundi moja ambalo linamsupport na kundi lingine ambalo halimpendi, which means makundi haya yangeanza kuingia kwenye fujo ama vurugu. Na ukiangalia kundi hili ambalo lilikuwa linaongea hivyo, mashabiki Yaani wanaonekana kabisa wanamizuka, wamedata, wamepagawa, yani hawaelewi kitu. Kwa hivyo ingetokea tena mtu mwingine anamsupport Konde Boy, unaweza ukapata picha mashabiki ambao waga wanaamua sasa kudundana kwa ajili tu ya watu ambao wanawapenda. Lakini mwisho wa siku wanasema ni mapenzi na mahaba mazito kwa wasanii wao ambao wanawashabikia.
Yeah, ni kweli. Na sasa hivi ambacho nimekiona leo ni kwamba watu huko mtaani, mashabiki wa Diamond wanaamini Harmonize ni msaliti. So asilimia kubwa ya watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo kama unavyosema hapa Creez, kuna haja ya watu kidogo kuichukulia hii kwenye engo nyingine tofauti ya positive. Yaani kama kweli mashabiki hao watakuwa wanaamini hivyo siku zote, inakuwa sio vizuri sana, kwa sababu muziki unakuwa tena mwisho wa siku unakuwa ni vita. Unajua zile. Kwa hiyo ifike wakati tuone tu kwamba huu ni muziki, ni biashara, maisha yaendelee ya na vitu kama hivyo. Masuala ya kuweka kwamba huyu msaliti ni kitu kibaya sana na ni sumu ambayo pengine mashabiki watakuwa nao kila siku. Sio kitu kizuri by the way.
Pointi ya msingi ni kuwa support wote, as long as wanafanya kazi nzuri basi wanahitaji support ya mashabiki kwa asilimia kubwa sana, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.